Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Mtazamaji wa TBC, tungali tukisalia hapa katika viwanja vya Nzuguni Nane Nane, tukiendelea kukuletea habari njema kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali pamoja na taasisi binafsi. Sasa wakati huu nipo katika banda la Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. Hapa tunafahamu namna jinsi ambavyo wanatusaidia kuwapika vijana wetu, kuwaongezea ujuzi, hata kuendelea kukabiliana na changamoto za ajira wanapotoka, wanapopata elimu ya ufundi na kwenda kujiajiri.
Tumekuja na suluhisho maalumu kwa ajili ya wafugaji wa kuku. Kama mnavyoona ndugu mtangazaji, tumekuja na mashine hii ambayo watu wengi wamezoea kuita incubator, lakini zaidi ya hapo tumekuja na viwezeshaji sahihi ili kuhakikisha mkulima wetu hapati shida katika programu nzima ya ufugaji. Katika swala zima la uangulishaji vifaranga kupitia incubator, tunategemea kupata mambo makubwa mawili. Moja, tunapata mayai yenye mbegu ambayo mwisho wa siku yataanguliwa vifaranga, na tunapata mayai ambayo mara nyingi huwa yanakuwa hayana mbegu, yamezoeleka, mwisho wa siku tunazoea kuyaita mayai viza. Sasa ili kuepukana na tatizo la kuendelea kutumia umeme kwa mayai ambayo hayana tija mwisho wa siku, tumekuja na mashine hii hapa, ambayo mashine hii yenyewe inatusaidia katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, inatusaidia kupima mayai yanayokuwa, maana yake yale ambayo yana mbegu, na kuweza kutambua yale ambayo hayana mbegu, ili kusudi yale yasiyokuwa na mbegu tuweze kuyaondoa kwenye mashine na tuweze kureplace mayai mengine. Mbili, mashine hii baada ya kuwa tumeshafanya swala la kwanza na vifaranga vilivyoanguliwa vinahitaji mambo makubwa mawili zaidi ya chakula. Vinahitaji mwanga, lakini vinahitaji pia joto. Kwa hiyo kwa mashine hii itatusaidia kutoa mwanga na joto kwa ajili ya vifaranga vilivyoanguliwa ili kuweza kutupa ufanisi mkubwa kiuzalishaji. Sio hivyo tu, sasa yale mayai ambayo yanakuwa, ambayo kimsingi tumeyarudisha tena katika kuendeleza siku zifike 21 tupate vifaranga. Mwisho wa siku tumepata vifaranga na maganda yaliyotoa vifaranga. Tunakuja na mashine hii ambayo yenyewe kazi yake ni kutusaidia kuboresha vyakula vya mifugo. Vinaboresha kwa namna gani? Hii inatusaidia tunachukua yale maganda ya mayai pamoja na virutubisho vingine kama dagaa, kama mashudu, mahindi, mtama, tunaviweka ndani, na baada ya kuweka ndani tunavichanganya pamoja na kuvisagasaga ili kuweza kupata chakula sahihi ambacho kitatusaidia kwa ajili ya mifugo. Na yale maganda ambayo yametoka kwenye mashine hii, badala ya kutupa, yana kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza, yanaweza kutumika bustanini kwa ajili ya kurutubisha ardhi, lakini kazi ya pili inatumika kwa ajili ya chakula cha mifugo, lakini kazi ya tatu tunaona kwamba yale maganda yana kashamu ya kutosha ambayo kimsingi inafaa kwa ajili ya imethibitika wamama wengi wanapofikisha umri wa miaka 40 na kuendelea wanapata changamoto ya upungufu wa madini haya, ambapo kimsingi yanatakiwa yaandaliwe katika ustadi mzuri kwa kuzingatia mahitaji ya kiafya, yanasaidia sana kutatua changamoto hii.
Neno lako sasa, watu waone kwamba hii ni fursa kabisa.
Leteni vijana katika vyuo vyetu vya VETA vilivyopo nchi nzima, ambapo ada yetu ni nafuu kabisa. Kwa watu wa bweni ni shilingi 120,000, kwa watu wa day ni shilingi 60,000 tu, na tupo katika vyuo takribani 36 nchi nzima. Karibuni sana.
Njoo VETA tu kwa mambo ambayo tumeelezwa hapa na mambo makubwa ambayo yanapatikana katika VETA, wala hata usihitaji kuumiza kichwa. Gharama ni nafuu tu, utaondokana na umasikini ambao huenda unaukumbatia kwa ulazima. Kutoka katika banda hili la VETA, mimi ni Khalfan Binde, mpiga picha ni Humphrey.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi.
Jembe liko mkononi.